Hello, this is Vivianatz. Leo nataka niwaonyeshe mchakachuo hatari. Well, tunachakachua lipstick ya mafuta kuwa lipstick kavu. Stay tuned. Hatua ya kwanza, hakikisha unachukua lipstick yoyote ya kawaida, unapaka katika lips zako. Kama unavyojua lipstick zetu za kawaida huwa zina mafuta sana na kufanya zisilast muda mrefu katika lips zetu, na pia zinaweza kutupa hata ajali inaweza ikatokea. Upo kwenye daladala, umemgusa mtu bahati mbaya na midomo yako ukamwachia alama. So unapaka namna hiyo. Endelea kupaka mpaka shade unayoitaka, mpaka rangi unayotaka itokee. Kama unataka dark zaidi, endelea huku unachanganya. Kama unavyoona, nikigusa lips zangu alama inabaki kwenye kidole. Hivyo basi tunaenda kuifanya iwe kavu. Chukua powder ya unga yoyote, kama ni nyeupe au ni setting powder, unamiminia sehemu yoyote, kama kwenye kizibo au kwenye karatasi, sehemu yoyote ambayo utakuwa nayo comfortable. Kisha unachukua brush yoyote, kama ni ya powder au ni sponge au ni kitu chochote, unachota amount ya powder na kupaka kwenye midomo kwa njia ya kupiga piga. Usisugue, kwa maana ukisugua unakuwa unafuta lipstick. So unakuwa unapaka namna hiyo huku unachanganya ili hiyo poda ingiliane vizuri kwenye midomo na kufanya lipstick iwe kavu. Endelea kupaka mpaka uridhike na ukavu wa lipstick, na hakikisha unaichanganya vizuri ili powder isionekane. Baada hapo unaweza ukaona nagusisha kidole kwenye lips na kidole changu kinatoka kikavu kabisa, hakina lipstick hata kidogo, na ndivyo itakavyokuwa kavu na italast kwa muda mrefu. Hata ukimgusa mtu kwa bahati mbaya haitobaki kwenye shati lake au ukapata matatizo yoyote.